Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Jicholauswazi, karibu katika YouTube channel yetu ambapo huwa tunakujuza yale yote ambayo yanakuwa yameendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Leo hii bwana, kuna mkutano ambao unaendelea huko jijini Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Ni mkutano wa CCM Taifa ambapo lengo kuu walikuwa wanamtafuta mgombea mwenza wa mwenyekiti wa CCM ambaye hapo namaanishia Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia mbali na hapo bwana, kuna wasanii ambao wameambatana katika kuburudisha mkutano huo ili uweze kwenda poa, ili watu waweze kuburudika na waweze kusikiliza mkutano ni kipi wakuu wa CCM au waasisi wa CCM wamekiwakilisha nini au wamemwakilisha nani kuwa mgombea mwenza wa mwenyekiti wa CCM. Lakini mtu ambaye ameongoza mkutano huu katika upande wa wasanii, yani kwenye swala zima la burudani, ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana ameweza kufika pale yeye na crew yake nzima, yani hajaacha kitu. Na kama unavyojua sasa hivi msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava na ameshika namba 1 nchini Tanzania ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaona mwana, mimi sibaki nyuma, acha na mimi niende nikamuunge mkono mwenyekiti mstaafu, lakini pia nijue ni yupi ambaye anateuliwa rasmi kuwa mgombea mwenza wa mwenyekiti wa CCM. Akaibeba crew yake nzima na kufika pale jijini Dodoma kwa ajili ya kuwaburudisha wajumbe wote wa CCM. Katika crew ya WCB mtu ambaye amekuwa wa kwanza kuperform katika mkutano huo ni Zuchu. Zuchu bwana sasa hivi anaonekana anashika kasi sana katika swala zima la muziki wake, kutokana na ule muziki ambao ameutunga juu ya CCM, reggae fulani hivi kali. Kwa hiyo wana CCM wanaonekana sana kuvutiwa na reggae hiyo. Kwa hiyo Zuchu bwana akaombwa na Rais Magufuli, bwana fanya kama vile una perform kwa sababu nakukubali sana. Na kama unavyojua mama yake na Zuchu, yani namaanishia Khadija Kopa, ni muasisi mkubwa sana wa CCM tangu enzi hizo yani enzi zile za rais wa kwanza, yani namaanishia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo ni nafasi mojawapo kubwa sana, na ndio maana Zuchu amekuwa wa kwanza kuperform katika mkutano huo kwa sababu mama yake ni muasisi mkubwa sana wa CCM. Kwa hiyo Zuchu kawa kwanza kuperform na kuwakilisha kwamba WCB jamani, tupo hatujabaki nyuma. Diamond Platnumz pia ameambatana na wasanii wenzake wengine wa lebo yake. Ukiachana na Zuchu pia kuna Queen Darleen ambaye ni dada yake kabisa, na pia yupo pale katika mkutano huo kwa ajili ya kuperform na kuonyesha burudani ili watu waendelee kuenjoy na kuona mkutano unaenda sawa. Lakini pia Mbosso naye yupo katika mkutano huo, na yeye ameenda kuwakilisha WCB. Yani hapa ninavyoongelea hawa watu ni kwamba watu wote wametoka WCB na ndo lebo ambayo imebeba wasanii wake wote, hawajaacha mtu. Lakini pia Rayvanny yupo, Lava Lava, umeona. Lakini pia hata mameneja wake wa Diamond Platnumz hawajabaki nyuma. Hapo namaanishia Sallam SK, Babu Tale na Mkubwa Fella. Na kama unavyojua Babu Tale naye ni moja ya mwania ubunge huko Morogoro. Yani naye ametangazania jamani, anataka kuwa mbunge wa Morogoro kwa ajili ya kurekebisha mambo fulani hivi. Na kama unavyoona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Baba Levo amekuwa akisema kwamba Morogoro kuna sehemu ambazo haziko sawa, hususan kule ambapo walienda kufanya msiba wa mke wake na Babu Tale, kwamba miundombinu ni mibovu. Kwa hiyo Babu Tale ametangaza nia jamani, kwa hiyo anahitaji akabadilishe kitu kule Morogoro. Kwa hiyo hiyo ni crew nzima Diamond Platnumz ambayo ndiyo imewakilisha katika swala zima la kimuziki, na ndio crew ambayo imebeba watu wote, yani wa lebo nzima, hajaachwa mtu. Ile unaambiwa hajaachwa mtu, hajaachwa mtu kweli yani. Kwa hiyo wameenda kule kuperform, lakini pia wasanii wengine ambaye wapo kule na ni wakubwa, yupo Alikiba pia ambaye ameonekana katika mkutano ule, yuko pembeni kabisa na Rayvanny na wanacheka tu fresh, maana watu hawakawiagi kuongea kitu mara oh, mbona tuliona hivi, mbona imekuwa vile. Hapana jamani. Kwa hiyo Alikiba yupo kabisa kule katika mkutano ambao unaendelea huko jijini Dodoma na amekaa pembeni kabisa na Rayvanny, na maisha yanaendelea, vicheko kama hivyo, wanasikiliza ni nini ambacho kinawakilishwa kule mbele. Lakini mtu mwingine ni Harmonize, na kama unavyojua Harmonize ni naye ni mtu mkubwa sana ambaye anaipenda CCM.
Na ni msanii mkubwa ambaye anaipenda CCM na anampenda Rais Magufuli kindakindaki. Kwa hiyo na yeye akaona bwana, mimi sitaki kubaki nyuma. Kwa nini nibaki nyuma wakati nina uwezo wa kwenda na nikaenda kuwakilisha kile kitu ambacho nipo nacho. Mziki nao jamani, anapoenda kuwakilisha nao wanasema kumbe vijana nao wapo katika upande huu hapa. Kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanaonekana sana kuunga mkono chama cha CCM, huenda kwa sababu ya maendeleo ambayo yameendelea kufanywa na chama hicho katika nchi, hususan Rais Magufuli katika awamu yake hii amefanya vitu vikubwa sana ambavyo vimeweza kuwa inspire wasanii, wajasiriamali na watu mbalimbali. Hata katika mikutano mbalimbali lazima mtu aongelee kwamba Rais Magufuli ametufanyia hivi. Kwa hiyo wasanii wameweza kuungana na wajumbe wa CCM kwa ajili ya kumsupport Rais Magufuli, lakini pia kwa ajili ya kukisupport chama ambacho kinaonekana kuleta maendeleo makubwa katika nchi. Lakini pia wapo viongozi wengine ambao wameweza kuwasili katika mkutano huo, akiwemo mkuu wa mkoa Paul Makonda ambaye anaonekana naye yupo katika mkutano huo, ambaye naye ni mmoja wa mtu muhimu sana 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 kufika katika mkutano huo, na ni mtu ambaye pia siku zote amekuwa akimuongelea Rais Magufuli kwa namna nzuri, kwamba ni rais ambaye ameweza kumfanya yeye aweze kutambua kwamba kweli nina kipawa cha uongozi. Lakini pia kiongozi mwingine ambaye ameonekana ni rais mstaafu wa awamu ya pili, hapo namaanishia Ali Hassan Mwinyi, naye yupo katika mkutano huo kwa ajili ya kuwakilisha, na kama unajua yeye mwenyewe kipindi hicho aliweza kupita urais kupitia chama hichi hichi cha CCM, na zamani CCM ilikuwa inaitwa TANU. Kwa hiyo baada ya muda kwenda, baadaye ndo akaja kuita CCM. Kwa hiyo naye yupo. Lakini pia rais mstaafu wa awamu ya nne, hapo namaanisha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye yupo pale kwa ajili ya kuwakilisha mkutano huo na kujua kwamba yupi ambaye anateuliwa kuwa mgombea mwenza wa mwenyekiti na yupi ambaye wataweza kumpitisha. Kiukweli mkutano umefana sana kwa sababu wote wanaonekana kusupport na wajumbe wanaonekana kabisa kushangilia kile kitu ambacho wamekiandaa, kwa sababu umoja wao ndio umetengeneza kitu kama hichi hapo na kuwavuta watu wengi ili kujua CCM nao wameleta nini, au chama hichi ambacho ni chama cha uongozi siku zote. Maana tangia nchi imepata uhuru, CCM ndio chama ambacho kinaendelea kuongoza Tanzania. Hakujawahi kutokea chama kingine ambacho kimeweza kushikilia Tanzania na kuiongoza ila ni CCM peke yake. Kwa hiyo kutokana na support yote, wasanii, viongozi na watu wengine, mkutano unaenda poa kabisa na bado unaendelea na mpaka pale mwisho utakapofika, sisi tutaendelea kukujuza ni yapi ambayo yanaendelea kujiri. Lakini pia kauli yao kubwa sana katika mkutano huu wanakuambia kwamba tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele. Kwa hiyo hiyo ndio kauli yao ambayo wanaitumia kwa siku ya leo, kwamba tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele. Kwa hiyo wanasubiri matekelezo pia makubwa kutoka kwa Rais Joseph John Pombe Magufuli, kwa sababu ametekeleza mambo makubwa, ameleta vitu vikubwa na amekuwa akiendelea kupewa pongezi na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali. Hata wale viongozi wa chama pinzani pia wameona ni kitu gani ambacho Rais Magufuli ameweza kukifanya na wamezidi kumpa pongezi. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaendelea huko mjini Dodoma katika mkutano mkuu wa CCM Taifa pale katika uwanja wa Jakaya Kikwete. Na kama umebarikiwa basi kuona katika TV, utakuwa umeona kabisa kwamba haya yote ambayo nimekuorodheshea yapo pale na yanaendelea kufanyika na watu wanaendelea kuenjoy na ili kupata kile kitu ambacho CCM wamewaandalia. Mimi nakusihi tu uendelee kufuatilia YouTube channel yetu ili kujua ni yapi ambayo yameweza kujiri na ni nini kiliendelea huko jijini Dodoma. Langu jina ni Nuru Mangi, na kusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kushusha comment yako na kuaga. Bye bye.